Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina amehitimisha ziara yake ya siku mbili mkoani Morogoro kwa kukitoza faini ya shilingi milioni 25 kiwanda cha sukari cha Illovo kilichopo wilayani Kilombero mara baada ya kubainika kujihusisha na ukiukwaji wa sheria za mazingira. Pia Mpina amekitoza faini ya shilingi milioni 15 kiwanda cha ngozi cha ACE kilichopo katika manispaa ya Morogoro kwa kosa la kutiririsha maji machafu pamoja na kuwataka wamiliki wa viwanda ambavyo vimebainika kuwa na makosa mbalimbali mkoani humo kurekebisha mapungufu hayo ndani ya mwezi mmoja, na kiwanda ambacho kitakiuka maagizo hayo kitafungiwa. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Jackson Monela.
Ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina akiwa ameambatana na wataalamu kutoka NEMC kutembelea na kukagua viwanda iwapo vinazingatia sheria za mazingira katika shughuli zao za uzalishaji. Akiwa katika ukaguzi wa kiwanda cha sukari cha Illovo na kile cha ngozi, Mpina anagundua bado kuna mapungufu makubwa katika viwanda hivyo na kuamua kuvitoza faini.
Muhakikishe kwamba hizo milioni 25 zinalipwa ndani ya siku 7 kwa makosa mawili ya kukatisha mabuna ovyo pamoja na huo utunzaji wa hizo takataka za vyuma hivyo.
Baraza linachukua hatua kali sana kwa kuwapa faini ya milioni 15, ikiwa ni pamoja na kuwapa kipindi cha muda maalum wa siku 14 kuhakikisha wamerekebisha mfumo wao wa maji taka, na pia baraza litarudi kujiridhisha kuona kama huu mfumo unafanya kazi sawa sawa.
Naibu waziri huyo anasema sheria ndogo ndogo katika manispaa ya Morogoro kuhusiana na usafi wa mazingira hazijatumika ipasavyo, hivyo kumtaka mkurugenzi wa manispaa hiyo kuchukua hatua kali na kuhakikisha usafi wa mazingira unafanyika ipasavyo.
Lakini tumekuja mpaka hii kwenye hii treatment plant yenu hii hapa, bado maji mnaruhusu mpaka machafu kabisa yanaenda mpaka kwenye vyanzo vya maji vya watu. Sasa na huku naambiwa na kwenyewe huku.
Akiwa katika ziara yake ya siku mbili mkoani Morogoro, naibu waziri huyo ametembelea na kukagua viwanda mbalimbali, huku kiwanda cha sukari cha Mtibwa, Illovo na kiwanda cha ngozi cha Ase vikitozwa faini ya milioni 90 kutokana na kukiuka kanuni na sheria za mazingira. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.